Unasikia?
Sasa friji, najua friji lina vitu vingi sana. Jana kulifanyika michezo miwili, kuna mchezo mwingine wa Young Africans.
Oh, ya, tumemaliza hiyo eh?
Hapo tunaenda tutakuja tutagusia tena. Nataka ile mechi JKT Tanzania walikuja kama na mdomo hivi. Hivi unafikiri mdomo wao ndio uliwaponza ama ni vipi?
Vizuri sana. Huwezi ukawa na mdomo mbele ya Yanga kaka. Yaani unakimbia bila breki mbele ya Yanga Afrika. Eh? Kuna wimbo moja darasa ukitaka sijui kuna nani bila breki. Why do you sijui nini expect?
Unataka kukimbia na una break.
Hauna breki. What do you expect? Ndio ile sasa JKT Tanzania. Wewe unajua una breki, unataka ukimbie. Kaka, hii Yanga sasa hivi sio kuitambia kwa mdomo brother. Hii Yanga ni kuifunga kimkakati.
Kama una mkakati?
Huwezi kutoboa. Na timu ambayo ilikaribia kumfunga Yanga kimkakati ni Simba. Wakasema tunampigia mpira dakika 15 za kwanza, tunamchanganya akili, tunamvuruga ufahamu, tunamtoa kabisa akili.
Ndio.
Tukishamtoa akili tunamweka. Na of course dakika ya 5 5 ngapi ngapi wanapata Ateba anakosa goli. Ile kwa ndio mikakati yenyewe. Mara Kibu anasema mikakati yangu sasa ni kwenye box na nikifika kwenye box na najisimika. Wakinipiga kiatu pena. Mwamuzi akakataa, si ndio? Ndio ilikuwa mikakati inayotakiwa. Sasa JKT wakasema tukapishane. Oho. Yaani wewe JKT unajua kabisa hali yako dhaifu kwa sasa hivi. JKT mechi wameshinda juzi ikawapa imani kiburi kile dhidi ya Tabora United ile wanashinda goli nyingi nyingi. Wakajua hapa sana angalau nenda kucheza na Yanga Afrika. Sasa Mbaze ile kukutana na Master Gamondi.
Afu wakaja waliandika kabisa na barua kwenye ukurasa wao.
Barua kabisa kaandika. Sasa imagine unakutana na Master Gamondi. Yule Gamondi kuna watu hawataki kumuongelea Gamondi. Kuna watu wanataka kuiongelea Yanga. Kaka, Yanga ni taasisi, Yanga ni dude likubwa, lakini ukija kwenye individual brilliant individual zile za mtu mmoja mmoja, Miguel Gamondi unaanza kumpa heko zake kwa sababu ile rotation aliyoifanya watu wengi wakawa hawaamini dhidi ya JKT. Hivi watu JKT sio timu ngumu, sio timu laini, wale ni wajeda. Wamenyoa wale, hakuna mtu mwenye nywele mle.
Au ndio walitegemea, ndio maana iko kitu ambacho wao kikawapa kiburi.
Wagumu, si mazoezi wanayo, wakajua tunaenda tutapambana na Yanga Afrika. Walifungwa 5 ile iliyopita, kwa hiyo akasema tunaweza tukalipa kisasi. Sasa kilichotokea ni kwamba wameingia bila mikakati, Gamondi ameingia na mikakati. Na mimi nilishauri kwenye kipindi asubuhi nikasema kwenye Friji Bovu nikasema Gamondi hii mechi ili ashinde lazima Shua acheze.
Ndio.
Nikasema lazima Kibabage acheze, lazima Mzize aanze, lazima Chama aanze. Nikaandika kabisa hiyo, nikaweka kabisa kikosi ambacho kikaja copy and paste. Kwa nini nilifanya hivyo? Kwa sababu hao ni wachezaji ambao hawajamwaga jasho kwenye mechi dhidi ya Simba. Lakini kumbuka wachezaji wengi wametoka kwenye national team, kwenye majukumu ya timu zao za taifa, kwa wamemwagika sana, kwa wamemwaga sana jasho.
Wametumika sana.
Kwa nilijua lazima Dube ataanzia bench, Aziki nikajua ataanzia bench, sijui muda nikajua na Aucho. Hao wote sikuwapanga kabisa. Lakini angalia kikosi ile grade B ya Yanga ile imefanya balaa gani. Unajua Yanga na grade A hapo na grade B. Sasa grade A ndio ile na Aziki na Pacome na Max Nzengeli mpia. Alafu grade B sasa ndio wetu tunamkuta yuko Chama sasa. Sasa Chama mwenyewe sio grade B tena. Yeye mwenyewe hataki kuwa grade B. Kwa sababu kama grade B maana ni mchezaji anatokea bench.
Ndio.
Lakini sasa shida iliyopo Yanga sasa hivi wa grade A ndio yule yule grade B, kwa sababu anayeanza kwenye first 11 akitoka bench anakuja anafanya balaa. Anatoka bench anafanya balaa, anaanza kwenye first 11 anafanya balaa. Imagine Chama ndo alikuwa anaongoza kile kikosi.
Ndio.
Kule kuna Duke Abuya, alafu kuna Clement Mzize, hapa chini kuna chini kabisa amecheza kama beki sasa siku hiyo Andabwile. Alafu hapo juu sasa ndo nampata Shua Boy. Shua Boy mwenyewe yeye yuko pale, Max kuna Duke, alafu ukija kuangalia Max anatembea uwanja mzima. Kuna wakati lazima uogope. Hiyo Yanga ambayo imesukwa sio Yanga ya kawaida.
Ndio.
Ni Yanga fulani ambayo inaweza ikakuua. Unajua ni ile mtu anakuwekea sumu na kufa taratibu. Yaani
Mdogo mdogo.
wewe si hautaki kufungwa, basi sawa twenzetu tu, twenzetu tu, twenzetu. Ukishavuka dakika 40 kwenda mbele Yanga anakuumiza, lakini ile wakamwahi JKT kwanza akamgonga nge. Pasi kali kabisa ya Mwamba Lusaka Chama Clatous the brain.
Mapema.
Mimi namuita medio campista the brain. Yani Chama ana BB tatu. Ball control, ball balance, ball technique, wanamuongezea na ball brain. Ubongo huko wa kutosha. Wakati JKT wanamwagika vile vaa kama pikipiki zimeachiwa na taa, Mwamba akamwambia njoeni, akamwekea Pacome. Pacome anafunga goli kali vibaya mno. Chama tena inakuja Pacome sasa anatupiwa mpira Pacome 1 against 1 ile anamwangalia sasa, anamwangalia goalkeeper Dennis Richard, anakuja Dennis huyo kama treni ya mama na yeye anaenda kuokoa sasa. Mwamba amevuka mstari, anaenda anadaka mpira. Na ule mpira ulikuwa size ya kifua, maana pale angeweka tu kifua.
Yeah.
Lakini akataka aulalie kabisa udake. Oya, kadi nyekundu Arajiga Hajapepesa. Na mimi nilishasema Arajiga kwangu ndo mwamuzi bora sasa hivi kwenye ligi yetu.
Ndio.
Matukio yote yuko sahihi. Yaani anawahi sana, very quick. Kadi nyekundu, Dennis anatoka, anaingia goalkeeper mwingine, anapanga ukuta wake na kocha Hamadi Yele akamtoa Kapalata. Kwa Kapalata nenda kipa ingie hapo. Kipa yule anaingia ameshafanikiwa kupanga ukuta wake. Anasema okay, sasa mimi ndo nikae kwenye milingoti yangu sasa. Yaani nikae sasa na mimi. Oya, Chama maeneo kama yale ya kuachi, akaipiga kwenye engo mpira ukaning'inia kamba. Jana ni nafikiri watu wengine hawajaisema, mimi inabidi niiseme.
Ndio.
Kwangu mimi jana ungenishtua usingizini, bup. Nani ambaye alikuwa man of the match? Chama Clatous. No doubt.
Pema sana bila kupepesa macho.
Ili iweje? Yaani nianze kutumia nishati yangu ya kuongea, nitumie nishati yangu nikaze mishipa, nianze kusema Chama deserve kuwa man of the match. Chama alikuwa deserve. Amepiga mpira mkubwa sana. Alikuwa anafanya pressing ya hali ya juu sana. Hana mpira anaenda na kaba. Unaweza eti Chama wa Simba alikuwa na kasi. Huyu Chama wa Yanga kasi ameitoa wapi jamani? Kumbe Chama alikuwa anaongopea watu wa Simba. Yaani kuna wakati sema maisha.
Sasa Yanga hii kwa namna unavyoona ligi ilivyokuwepo, kuna timu yoyote ambayo unaweza kusema kwamba hii timu itakuja kuisumbua Young Africans?
Nimeshamaliza hiyo story, niongea kabisa nikasema kwa kama Simba ameshindwa kumzuia Yanga, hakuna kumzuia Yanga. Timu pekee ambayo ilikuwa na uzani na uzito unaofanana wa kumzuia Young Africans ni Simba, kwa sababu Simba wana benchi la ufundi bora kabisa, wengine wametoka Yanga Afrika pale pale. Alafu jaribu kuangalia Fadlu amepita maeneo tofauti, ana experience. Angalia wachezaji waliopo, wachezaji wana determination, kila mchezaji anatamani kucheza mpira, kila mchezaji anatamani Simba, kwa sababu Simba ile tayari ni jina kubwa sana. Na yeye anataka awe Simba. Yaani huwezi kuwa unacheza Simba alafu timu ya kawaida kawaida. Sasa Simba ameshindwa kumfunga Yanga. Sio rahisi kuona timu nyingine na mfunga Yanga. Yanga hii iliyosheheni vipaji, Yanga hii ambayo imesheheni quality na klasi ya hali ya juu, ni ngumu sana kuenda kupoteza mechi kizembe kizembe. Dakika 90. Yaani kuanzia dakika ya kwanza dakika 90 Yanga anapoteza mchezo. Sijui nani atani prove wrong, lakini sioni timu ambayo inaenda kumzuia Young Africans kwenye ubingwa.
Kwa hiyo kwa maana hiyo ni moja kwa moja ubingwa ni Young Africans.
Kaka, kutabiri mimi sio shehe ya haya, na utabiri upo, lakini tunaangalia mpira na investment ya kikosi ya Yanga na brain ya Engineer Hersi Said.
Mapema sana hii. Ndio.
Kuna watu wanaongea mpira wamuongelee engineer. Watu wamekaa tu huko wanamwaga nishati ya uchambuzi, hawamuongelee engineer. Ni makosa ya jinai. Yaani kuto kumuongelea Engineer Hersi Said ni makosa ya jinai. Na hao makosa ukipelekwa mahakamani, hiyo kesi haina dhamana. Amekuja kushepu mpira akaja akabadilisha Yanga ikawa kama lidude likubwa, yani kama ni kama litimu ambalo lilisha kuaga la Ulaya likaletwa hapa nchini, kafanikiwa ndani ya muda mfupi, we short time.
Amefanikiwa.
Ni hatari. Kwanza alifukuza wachezaji wote, akatoa wachezaji hivi, alifukuza alikata. Nikisema alifukuza, wewe ni mkorofi wewe ujue.
Ni sahihi tu hajafukuzwa.
Alifukuza, alishwa.
Ilishapanga.
Ile pango unajua alipisha nne, ile nne ya Simba. Nge, Ngasa nge, Abdul nge, watu kibao kina Kaseke sasa huko, kina Kishimbi sasa huko. Watu kibao kaondoka, si ndio?
Mimi nataka kujua la mwisho ile hapa, tumalize na ile hapa.
Sijamaliza lakini. Hivi vitu vizito. Kwani umemaliza?
Vitu vizito.
Kwa hiyo alivyo engineer, kwa engineer mbona unakimbia na wewe mdogo wangu? Maji usikia bwana, unaona mambo hayo? Unamwagia sifa, sasa unakunywa maji yao. Baba ni maji tu.
Pata maji kwanza GSM, unakata kiu baada ya kuzungumza.
Kitu ambacho watu hawajui. Maji yana ladha yake. Yakiwa ya moto au ya kwenye fridge, ya freeze kali kabisa ile, yana ladha yake.
Ehe. Ehe.
Yakiwa moto matamu kwa sababu kuna ladha fulani unaipata inakupa msisimko.
Ndio.
Wakati unaongea vitu vizito vinatoka. Kwa hiyo haya maji ya GSM ndugu zangu mnywe, kwa sababu yameenea sasa hivi nchi nzima. Huyu mwamba anafanya balaa kwa sababu maji yake hayana chumvi. Maji yake yana ladha. Mimi nimefurahia kusema kweli, maji ya GSM maji mazuri sana.
Ndio.
Kwa hiyo engineer amekuja kushape mpira wa Bongo, sio mpira wa Yanga, wa Bongo.
Bongo.
Sababu sasa hivi Yanga ndio role model wa timu nyingi sana hapa nchini. Unataka kujua Yanga ndio role model wa timu nyingi hapa nchini? Hem, niambie, mtani mara ya mwisho amemfunga lini? Simba lini amemfunga Yanga? Mechi 4 mfululizo, si ndio?
Mechi 4.
Anampa mateso, watajipapatua, watajipapatua, watajiweka Simba, si ndio? Mambo yameshakuwa mazito, watajifunga sasa. Yaani wale watu wanaokupelekea moto hadi unaamua lakini mwisho wa siku timu ngapi ambazo zimeenda pale Jangwani, makao makuu ya Yanga, kwenda kunani, kwenda kusoma, kujifunza baadhi ya vitu, kuchukua, kuiga baadhi ya vitu, hasa uendeshaji wa klabu.
Kujifunga. Namna uendeshaji wote.
Wamekuja pale TP Mazembe, wamekuja maafisa habari wa vilabu vingine pale. Ally Kamwe kaenda huko Zanzibar, akaenda kuwa mwalimu pia wa maafisa habari wa Zanzibar.
Sio elewa vizuri. Kwa hiyo namna gani watu wameseti standard yao in terms of leadership na uwanjani.
Ndio.
Wamegundua ili uweze kushinda mechi zako ngumu, ili uweze kuwin domestic trophies, lazima uwe na quality na class ya hali ya juu. Uwe na wachezaji wenye experience kubwa. Leo yule Chama, si watu walisema ameisha kule.
Ndio.
Mambo anayofanya Chama ni kama ana miaka 26 sasa hivi pale Yanga Afrika.
Walikuwa wanasema mzee yule.
Sasa hivi anafaa balaa zito. Jana ameassist na amefunga, ameanza kurudi kwenye wakati wake.
Ndio.
Na ili afanikiwe lazima acheze mwenyewe, sio na Aziz Ki. Kila mmoja ashinde mechi zake. Azizi ashinde mechi zake, Chama ashinde mechi zake, kwa maana kila mmoja afunge na assist.
Kama chini.
Wakicheza wawili watakuwa wanagawana namba. Hakutakuwa namba kubwa. Hii ndio nampa Gamondi, itamsaidia mbele ya safari. Na tushawahi kumwambia imemsaidia kwa sababu alikuwa anaweka wawili, nikamwambia wewe kwenye Ken Gold unaweka Chama na Aziz Ki wa nini kwenye Ken Gold? Kwenye Ken Gold weka mmoja huyo.
Hayo madini yanatoa friji bovu tu.
Anamsaidiaga mbele ya safari na aniambii juzi kaambia shua tia shua ndani kwenye mechi ya JK. Ametia. Tia kibabage tia.
Yeah.
Kaweka watu, si ndio? Sasa engineer ameushape mpira, ameshajua Young Africans ili Yanga wafanikiwe proper camp.
Ndio.
Wameenda Avic Town. Hivyo unajua kwa mwezi ni shilingi ngapi pale? Gharama ya kula pale, kufanya mazoezi pale, kulala pale, maji, umeme, wewe unajua ni shilingi ngapi, swimming pool pale, kila kitu pale. Kaka, ni a lot of money, ni hela ni nyingi sana. Lakini branding ya wachezaji wa Young Africans ni branding. Wewe ulikuwa unanitaka kwenye interview. Branding ni kubwa sana.
Ndio.
Zamani wachezaji walikuwa mara huyu amepita Keko Magurumbasi, Keko Machungwa, Keko Mwanga na pikipiki huyo. Mara amepita Tabata Magengeni, mara kapita sijui Tabata Bima, mara kapita sijui Tabata, yaani huyo kapita huko mara Kidimbu, mara. Sasa hivi wachezaji wanaambiwa ingia kwenye gari, kila mmoja kaa kwenye gari lako.
Tulia.
Senzo huyo, mikakati ya Senzo Mbata Masingiza ametoka Simba akaambia kule Simba wenzako tumeseti hivi. Ule mkeka wote wa Simba Senzo akauchukua vup akapeleka Yanga Afrika.
Kaupeleka Yanga.
Sasa haya mazuri haya ndio nilikuwa tunatengeneza Simba. Sasa chukueni haya mazuri, haya mabaya acheni. Mwingine akaja akaibuka naye Manara huko vup njoo hapa. Na yeye akapeleka limkeka lake vup. Haya tulikuwa tunafanyaga hivi. Alafu wao wakaenda kuongezea kwenye quality, leta wachezaji wakubwa. Hivi ngoja. Simba aliondoka Chama na Miquissone. Si friji inaongea vitu vizito. Aliondoka Chama na Miquissone wakaleta rundo la wachezaji, wakaleta wachezaji 8. Duncan Nyoni, Perfect Chikwende, sijui nani. Baadaye kina nikamwona jamaa mmoja anaitwa Victor Akpan, Nelson Okwa, sijui nani, Junior Lukosa.
Yeah.
Kuna mwingine anaitwa Peter Mdua hajawahi kuvaa hata jezi. Watu wakaja pale wakala pesa na wakaondoka.
Shwa.
Shwa! Yaani wamekula hela wakaondokea hapo hata mpira hawajacheza, unaelewa?
Ndio.
Chama na nani?
Miquissone wawili.
Ndio anguko la Simba lilikuanzia. Yaani wameondoka wachezaji Chama na Chama ameenda zake Berkane, Miquissone ameenda zake Ahli. Wale wenyewe walikuwa hawasema kwamba wamechukua sababu ya kiwango, walikuwa wanataka waue tu wawadhoofishe. Wawadhoofishe Simba, Simba vipi hawa? Kumbe hao ndio wanapa kiburi, okay tunawachukua. Wameenda kule wakawafuja fuja we, wamerudi mjini ameisha. Kwa sababu mtu kama Miquissone amerudi ndio akaisha. Bora hata Chama kidogo ana survive. Yule pale Yanga na amerudi kwenye ubora. Kwa ajili amekutana na wachezaji wenye viwango vikubwa. Yanga ameondoka Nabi. Nakutajia listi. Wewe umetaka interview hii.
Nipe listi.
Ameondoka Nabi, profesa, aliwafikisha Yanga finali ya CAF Confederation na waliwafunga wale Usma.
Ndio. Ndio.
Ni kwa sababu tu kanuni na sheria ya gola ugenini. Ameondoka, nimekutajia Nabi, ameondoka jamaa mmoja anaitwa Helmi Guldich, Manuel Bambucha lile lilikuwa ndio fitness coach wao sasa, jitu lile. Hatari.
Jua hilo.
Tena hilo ndio lilikuwa linafanya wachezaji wana hari kweli kweli. Alafu kuna jamaa mmoja anaitwa Milton Enov, kocha makipa yule. Unaelewa? Wakaondoka na yule mtaalamu wa video yule, video analyst wao akaondoka pia. Alafu akaondoka hadi huyu nani sasa hivi ameungana naye huyu Cedric Kaze Lonya. Yanga ikabaki mpya patupu. Watu wakaanza
Sasa hapa imebomoka.
anguko la Yanga, anguko la Yanga. Hawajajua kwamba engineer yupo.
Mwamba kasuka kitu chake fresh.
Akasema okay. Sasa walivyoondoka wale hajatosha, akaondoka top scorer wa CAF Mayele. Kawanga Mayele kawangaisha, wewe naondoka naondoka naondoka. Wamekomaa Mayele asiondoke, engineer Mayele akaja akatembea.
Ila bado pengo lake lipo.
Feisal huko alishaondokaga kitambo tu, alafu Mayele kaondoka, Juma Shabani, Yannick Bangala, sijui watu kibao wameondoka pale.
Ndio.
Oya, kwa jicho la haraka haraka hata mimi mwenyewe nikasema yes, hii sasa hii Yanga tuone itakuwaje. Na mimi nikasema kama Simba hawatakaza kipindi hiki hawa wameondoka, hawata tena sumbua kwenye hii ligi.
Ndio.
Oya, kumbe engineer anajua.
Suka vitu vyake fresh.
Sema okay, sawa bana. Mmeleta proposal, okay. Kiroho kishingo upande, nendeni tu. Mwamba ameenda kumchukua Gamondi kusikojulikana, akamtia pale.
Kamleta jamaa moja lina hasira lile la Msenegali, yule kocha msaidizi yule sana ni hatari yule. Jana alikuwa anakaa tu nyuma ya kocha pale wakati mechi inaendelea, amekaa pale nyuma ya Gamondi.
Anamwangalia.
Anaangalia anaambia bwana vipi pale tutia fulani ni. Unaelewa?
Tie.
Watu wana hasira mle. Akaja alivyotia tu Gamondi na mabenchi lake la ufundi, akaja akatia sasa wachezaji.
Ndio.
Tia Pacome Zouzoua pale, tia Max Nzengeli. So yule Max kwambie Simba alikuwa anamtaka yule.
Ah, hiyo mpya sasa una.
Baadhi ya watu wakasema yule hamna bana. Lupopo kutoka Lupopo tena kwa MVP kule muda mrefu vile.
Yeah.
Hamna mcheza mafi shughuli. Kiarabu anasema mafi shughuli, shughuli hamna pale. Oya yule pale. Hata Aucho alikuwa aende Simba. Wakasema mzee Aucho. Wakasema wanataka kutengeneza project ya vijana vijana.
Chini inapumua.
Aucho yule pale Yanga Afrika. Wachezaji, engineer ana jicho la kuona. Yaani kwanza mbaya, ogopa sana kiongozi anaocheza mpira. Anaujua mpira in and out. Yeye mwenyewe anacheza, ukimpeleka anaweza akafunga vile vile. Kwa hiyo sasa anaenda kuleta wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kucompete na kuleta ushindani. Akaleta watu pale, tia Pacome Zouzoua, tia Max Nzengeli pia, tia watu pale. Akaja baadaye anakuja sana ongeza nyama. Mara akaleta Chama sasa hivi, mara akaleta Dube, mara akaleta Baleke. Ili mradi geresha geresha tu. Lakini kila mchezaji anayemleta anaenda ana perform. Kwa hiyo ile brain ni kubwa sana kwenye huu mpira, na sasa hivi kwa level aliyofikia ni mbaya sana, kwa sababu naona anaenda kupata cheo kikubwa sana Afrika. Isije ikawa sasa ndo Yanga wanampoteza mwamba, anaenda kupata cheo kikubwa Afrika, anaachana na masuala ya mpira wa Bongo. Kwa sababu mtu kama Dr. Patrice Motsepe alikuwa ndo mmiliki wa timu ya Mamelodi Sundowns.
Ndio.
Baadaye amempa kijana wake, yeye ndo ameshakuwa tena rais wa CAF, hajihusishi tena ile Mamelodi, sio?
Ndio.
Sasa kama itatokea na engineer Hersi Said kwa haya yanayoendelea, anapopigiwa pigiwa chapuo na anasifiwa kila siku, na nimesikia sasa hivi wanakaa wana mkakati wa kuanza kumlipa madola madola huko. Nimeona hadi mkeka umepita mzee, wanamfikiria waanze kumlipa hela nyingi sana, kwa sababu hawa marais wanajitolea.
Tayari hiyo.
Kwa hiyo engineer na wasiwasi wanaweza kumpoteza Yanga Afrika kwa haya mambo anayofanya makubwa, transparency, leadership hiyo imekaa kigumu sana kukosa mataji. Ile kauli ya kwamba Yanga atachukua ubingwa mara 10 mfululizo kwa Yanga hii ambayo wanaondoka wachezaji wa maana, anaondoka makocha wa maana, alafu bado ina survive na inafanya mambo makubwa, inamfunga CR Belouizdad goli 4 hapa. Mamelodi Sundowns anapumulia mashine kwake. Wewe unafikiria hii Yanga namna gani? Ina maana ni Yanga ambayo ni tishio kweli kweli, Yanga sumu hii. Yaani ni Yanga ambayo sasa hivi watu South Africa kule, wakati draw kabla hajapangwa, channel kubwa za hapa Bongo haziongei. Wabongo na roho mbaya. Yaani Afrika Kusini haongelei vitu vizito mazuri, wanaongelea wanatafuta makosa.
Aongelei mazuri wanayofanya.
Wamekaa pale kwenye channel za kule South Africa wanasema hakuna timu inayotamani kukutana na Yanga Afrika. Hujawasikia wale jamaa wanaongea maneno mazito kwamba Yanga ni hatari. Yanga ndio timu ambayo imepewa nafasi kubwa kwenye michuano ya kimataifa msimu huu. Kuna watu wanajivunja vunja kina TP Mazembe wakishangaa Yanga anaenda kuongoza kwenye kundi. Yanga nusu finali wale pale, mara Yanga amefika finali. Wewe unafikiria itakuwa ni sifa za namna gani? Alafu ndani ya misimu miwili Yanga ametengeneza pointi 31. Yaani Yanga sasa hivi ana pointi 31 misimu miwili.
Hiyo misimu miwili tu.
Msimu huu wako ligi ya mabingwa Afrika. Imagine wakifika nusu finali wanampita Simba. Simba ana pointi 39. Kwa hiyo ajiangalie. Na kwa nini Simba ajiangalie? Ni kwa sababu leadership, uongozi, engineer wanakutana vijana. Pale engineer yupo, safu yake iko engineer, yuko Arafati Haji, kina Simon ndio wako kwenye eneo la sheria.
Yeah.
Lakini hapa chini wako kina Alex Ngai, kuna mtaalamu huku zano, kuna waheshimiwa kina Mavunde, sijui kina Mwigulu. Ukikoa kidogo tu bwana Azizi anaondoka, ndugu yangu anataka 1.3 billion. Mavunde, shilingi ngapi? Okay. Haya, Mheshimiwa Mwigulu wewe, anataka kuondoka bwana kijana.
Bwana friji najua ina vitu vingi sana. Ila mimi nataka tumalize kwa hili hapa, sawa eh?
Amebaki. Hatujamaliza bwana.
Nataka tumalize kwa hili la mwisho, sawa? Nataka nijue kwamba namna ligi ilivyokuwa unaanza, wewe kitu gani ambacho kimekusurprise kwenye hii ligi yetu?
Msimu huu kaka hatari, timu zimejipanga sana.
Yeah, katika msimu huu.
Timu zimejipanga, na surprise wachezaji. Ukiangalia Singida Black Stars hajapoteza mchezo, anatoka sare sasa hivi Patrick Aussems. Sasa yule ndo amensurprise. Kwa nini?
Kwa upande wa ufungaji bora vipi? Mfungaji top scorer.
Nitakwambia. Yaani Aussems alio surprise, hajashinda mechi yoyote kwenye pre-season. Kila akienda anapasuka. Katika watu akasema ehe, hii timu hii ndio ile kwenye pre-season yake ya kwanza ndio anakuja anamfunga Namungo, lakini huko kote alikuwa ana struggle. Na jana akampasua Namungo. Si unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo Patrick alikuwa anaficha makucha yake. Au Semzi Uchebe huyo.
Ndio.
Huyu ni yule 2018 anakumbusha akiwa na Simba hatari. Pira fulani la Singida sasa hivi ukiangalia unakumbuka Simba fulani ile ya Patrick Aussems na mpia Canada Red Boys, unakumbuka eh? Jonas Mkude mwamba anatangaza mpira, mwamba Malila Baraka Mpenja sasa hiyo. Jonas Mkude anafunga goli namna gani?
Anashusha vitu.
Mashetani wanashuka namna jumla jumla. Yale maneno yale. Kwa hiyo ninachomaanisha mimi ni kwamba Ligi inashangaza kwa sababu ukiangalia Singida Black Stars wale pale wakamatiki.
Ndio.
Fountain Gate wamekuja kushtukiza watu. Kwanza watu walikuwa hata hawana habari nao yani. Jamaa ameibuka tu from nowhere, wanakuja sasa hivi wanakimbizana Black Stars kabla ya Yanga na Simba kucheza mechi zao, wale jamaa wanasumbuana. Fountain unajua amekaa kwenye msimamo kama status za WhatsApp, masaa 24 vupa ameisha ameondoka. Yaani wao na Singida Black Stars walikuwa wanapishana, alafu wale ndugu wale. Pale Fountain utashangazwa kitu kimoja. Kuna mtu ndo Selemani Mwalimu Gomez ana goli 6.
Noma sana huyo.
Kila mechi anafunga. Ogopa. Ogopa mchezaji wa hivyo. Kila huko, wakati huo huko kuna Dube hajafunga goli lolote la ligi. Chukua mdogo wangu atakusaidia mbele safari.
Afu watu kama wamzungumzii sana hivi.
Watu wanaongea saa ngapi kwa sababu timu inashinda. Sasa timu inashinda. Chama anafunga, sio naye anafunga. Oh, saa ngapi? Ila Gamondi anaumia kwamba striker wangu afungi. Inakuwaje? Watu ndio waleta wafungi. Lakini angalia Sele Mwalimu. Usimuite Sele, Seleman. Tena usimuite Sele, muite Seleman.
Usimwite Sele.
Tena ikiwezekana muite Suleiman Mwalimu Gomez. Ama jina wazito hayo bana. Sele yule jamaa anafunga kile mechi. Angalia safu yao ya ushambuliaji inavyo surprise watu.
Ndio.
Edgar William, Kihimbwa, Salum Kihimbwa, alafu unamkuta mtaalamu mmoja anaitwa Ambundo Dickson. Alafu chuma hicho hapo sasa chenyewe sasa mwamba kabisa yeye mwenyewe Selemani Mwalimu. Alafu hapo ni wazawa wote.
Tali.
Wazawa wote, alafu wa moto kweli kweli. Hapo wachezaji wa kimataifa hawachezi hapo bado. Kwa hiyo inacho surprise ni kwamba watu wametia pesa, timu zina pesa, timu zinasafiri. Zamani timu zilikuwa zina basi bana, zinasafiri na makosta yao. Sasa hivi kila timu inanunua basi jipya, Mayutonga anatembea tu mjini, watu tunaona shwa. Sasa kuna watu wanapinga ufadhili unatokea, hajasema eti oh, timu 7. Wewe unasajili unadhamini vipi timu 7 bana?
Kuna ubaya wote mtu usaiti.
Hakuna ubaya kwa sababu ameamua yeye, ameona mileage ya biashara zake zinaenda, akiwa na tangazo kwenye jezi za timu nyingi, basi na bidhaa.
Ndio.
Zamani alikuwa ana maji. Hii hapa inawasaidia mbele ya safari. GSM alikuwa anauza godoro, magodoro.
Yeah.
Alikuwa hana maji, sasa hivi ana energy na maji, si ndio?
Ndio.
Amegundua kuna fursa kwenye mpira. Kwa hiyo kama wewe unaona na wewe unatamani, au kama unaumia sana GSM kudhamini timu 7, na wewe weka mzigo.
Ndio.
Mbona kuna matajiri wako wengi sana nchini wameweka mapesa kwenye mabaa, mapabu, maloji, ma guest house.
Yeah.
Wao wameweka hela kwenye guest house, si ndio? Kila mmoja anavutia upande wake. Yeye engineer yeye ndio amemshauri GSM bana, huko kwenye mpira bana, mpira una mileage, Azam TV anarusha kila mahali. Ukiweka sisi biashara zetu zinaenda. Sasa wewe weka kwenye guest house, weka kwenye mapombe kali, wewe mwenzako anaweka kwenye mpira.
Yeah. Mwenzako anaweka kwenye.
Kwa hiyo mimi namsalute kwa sababu amebrand hizi timu. Sasa hivi wachezaji wanalipwa mishahara, wachezaji wanamiliki hata magari, wachezaji wa mikoani, unaelewa?
Ndio.
Mabasi yapo, wachezaji hawachelewi kwenda. Zamani kuna timu zilikuwa zinashindwa kufika. Sasa hivi timu zinafika kwenye eneo la mechi. Mechi siku 3 lakini timu zimefika. Timu zina afford hata kulipa ndege, sio?
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu watu wameweka pesa. NBC wametia pesa, Azam wametia pesa. Ukiangalia pia hawa jamaa wameweka hela hawa nani? GSM.
Ndio.
Ukiangalia pia baadhi ya wadhamini pia wameamua kuingia kwenye mpira. Kwa hiyo to me ligi na surprise, na usishangae inaweza ikawa ligi bora. Si ulikuwa nafasi ya 5 tukaja ya 6. Kwa haya yanayoendelea, usishangae nafasi ya pili au ya 3 kwenye bara la Afrika. Kwa nini? Kwa sababu ligi imekuwa ya ushindani. Leo hii hauwezi amini kwamba Azam unampa nafasi gani kwenye ligi? Fountain Gate, Black Stars wale pale. Yaani kuna Black Stars, kuna Fountain, alafu huku Yanga na Simba wana battle lao, alafu kuna Azam huwa tushaanza kumsahau. Kwa nini? Hashindi mechi zake. Anashinda shinda kwa kusuasua, si ndio?
Ndio.
Kwa unachoamini mimi ni kwamba msimu huu nafasi 4 za juu zitaenda timu tishio sana. Na hata Simba na Yanga hawa, sawa, Yanga anajua ana uwezo mkubwa, Simba ajitazame kwa sababu yeye yuko nafasi ya 3, bado anatafuta nafasi ya pili kwenye ligi, anatafuta ili arudi kwenye heshima yake.
Ndio.
Kwa hiyo ligi ni tamu, ligi ni nzuri na surprise ya kila aina. Selemani Mwalimu leo ndo top scorer, ndo anaongoza magoli, afu ndo mzawa sasa.
Anatoka Fountain Gate.
Fountain Gate kwa raha sana.
Sio Simba wala Yanga.
Sio, afu sio da Babati, Manyara ambako kule watu hata ligi timu za ligi kuu hamna, lakini wao wamepeleka timu kule, anafunga goli 6, ni surprise ya kibabe mno. Edgar William hatari. Oya, shida yangu ni moja.
Ndio.
Yule Selemani unaweza kusikia dirisha dogo anamtaka watu wa Kariakoo hapo. Si watu wao wafungi. Watu wafungi kaka.
Utamtaka kuja hapa anasugua benchi.
Akija sasa ndo anapoteamo. Watamlipa mshahara mzuri anapotea kama Ngushi. Lile Ngushi lile lilikuwa hatari, lile Ngushi lilikuwa Mbeya kwanza lile hatari.
Dudu linafunga lile.
Alikuwa hatari. Yeye na Edgar alikuwa Mbeya kwanza. Yeye Edgar akaamua kubaki. Huyu Ngushi akaenda Yanga Afrika. Mafi shughuli. Sasa hivi kwa Mashujaa hajulikana anacheza nini, hafungi, haimbwi tena, potea. Kwa hiyo kama huna commitment hizi timu huwezi kutoboa brother.
Yeah.
Mimi naomba kesho uniite tena. Leo naona muda umeisha sana.
Bwana mimi kushukuru sana. Friji lina vitu vingi kweli hili.
Hatari. Hapo Hujaniuliza familia yangu na ukoo wangu.
Au sio? Bwana huyo alikuwa ni Fridge Bovu, amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na mchezo ambao ulifanyika, mchezo wa Simba dhidi ya Tanzania Prison, lakini pia mchezo wa JKT Tanzania dhidi ya klabu ya wananchi Young Africans. Na mimi nakwambia usisahau kukata kiu na maji ya GSM popote, popote pale palipokuwa na duka la Mangi, wewe ulizia tu maji ya GSM. Nunua pale, utakuja kunishukuru baadaye. Mimi kutokea hapa Maunga Junior ndio naongoruma, lakini kwa upande wa kamera amesimama mtu mzima Myahudi Poison Khan. Tukutane katika wakati mwingine. Hii ni Mpenja TV, sisi siku zote huwa tunazungumza michezo.